Asifiwe. Hiyo ndiyo ya Bwana Yesu Kristo aliyekupa uamsho na uvuvio. Urejesho unaanza kwa mtu personal. Wewe personal. Mungu anadili na wewe personal. Mungu hadili na watu wengi, anadili na mtu mmoja. Ili uwe mwali wa moto, ili Roho Bwana akugeuze uwe mwali wa moto, lazima umtafute personal. Ajaze mara ya kwanza ya wokovu, ajaze tena, ajaze tena, kisha afurike na kumwagika, halafu nageuka mwali wa moto katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu, tumekuwa na kongamano zuri. Mungu amekuwa mwema, Mungu amekuwa mwaminifu. Tumeuona uwezo wa Mungu ukiwa pamoja nasi, tumeona matendo makuu ya Mungu katikati yetu. Tunamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kila jambo limefanyika hapa. Tunaamini ya kwamba basi Bwana ataendelea kutenda mambo makubwa na ya ajabu, na utukufu wote umrudie Mungu. Tunawashukuru wote ambao wamekuja, wamechukua nafasi zao, wamekuja, wamekaa hapa. Mungu azidi kuonekana kwa maisha yenu. Mungu awabariki sana. Amen.
Emotions. This generation is too emotional. Bwana asifiwe. We are too emotional. Unajua emotional ni aje? Ya kwamba hatuwezi kuwaambia chochote. Na ukiambiwa chochote ushajam. Ushahama chake because we are too emotional. Bwana asifiwe. Tunasemanga ukishika kamoto kadogo unaanza kusumbua wachungaji.
The word. Amakatabo. The word. Oh! The psalmist is saying in Psalms 138 verse 2, I have exalted my word above all my names. I have exalted my word. The word of God is exalted above all the names of God. The names of the Lord are the machine gun, but the word is the resource. Neno ndio risasi. Unaweza kuwa na bunduki na risasi haitakufaa chochote. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. No wonder mtu wa Proverbs anasema kwamba katika Proverbs 4 verse 20-22 anasema kwamba my son, attend unto my words. Hallelujah. Incline your ears unto my words. Let them depart not out of your eyes. Keep them in the midst of thy heart. For they are what? Life to all those find them, and they are health to all their bones, to all their flesh. The word. Oh my God. Hiyo neno, Roho amezungumzia neno. Hallelujah. Roho amezungumzia neno. Amen. Roho amezungumzia neno. Nimebarikiwa wapendwa. 2 Timothy 2:15. Nikakumbuka hiyo inasema, study to show thyself approved unto God, a workman who need not be ashamed, rightly dividing the word of the truth. Study, study, study to show thyself approved unto God, a workman who need not be ashamed, rightly dividing the word of the truth. May the word of God abide in you. I say, may the word of God abide in you. As a young man, may the word of God abide in you. Let the word of Christ dwell richly in you. Dwell richly. Colossians 3:16. Let the word of Christ dwell richly in you. Neno la Kristo likae ndani yako kwa wingi, hautapotea. Hata kukuje false prophets, hautapotea, utasimama, maana unajua neno la Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Young man, make it a project before You are married, read all of the Bible. Kabla hujaoa ama kuolewa, kabla ufanye harusi yako, soma Biblia yote umemaliza. You must be radical for Jesus. Radical. Mimi nilikuwa natembea na Biblia kienda KPA Port. Eh? Biblia ilikuwa nabeba ile red. Wacha ile. Ile red ile. Ile Kiswahili ya red ile red natembea. Si kwa jua, si wetu kuna leo natembea nao kienda nao port. Napita kwa main gate na Biblia kwa sababu mtu kile yake ni mzuri. Port na Biblia. Kwani huku ni kanisa? Radicals for Jesus. Amen. Ikifika hapo nikienda ofisi naweka kwa ofisi. Kwa meza hivi Biblia. Mtu akishtuka anashtuka. Haleluya. Ukikosa kusoma neno ndio utaolewa na Muislamu. Watu wetu, Wakristo wengi hata Malindi wameolewa na Waislamu bwana. Wadada wetu wameolewa na Waislamu. Maana kwa sababu hajui neno akasema kwa Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja wapi? Mungu wao si Mungu wetu.
Ndio. Yes, Yes, sir.
Mungu wao hana mwana. Mungu wao hana Sisi wetu ako na mwana anaitwa Yesu.
mwana.
Itakuwaje the same? But because you don't know the word, unasema kweli Mungu ni mmoja, nimepata Bwana. Fanya mikono yako hivi mbele za Bwana Yesu. Haleluya.
Ni mwisho tumemaliza kongamano, ila sio mwisho wa kukutana na Yesu tuliyekutana naye hapa. Bwana asifiwe. Na nikimalizia niseme hivi, Biblia inasema jinsi gani kijana isafishe njia yake ni kwa kutii na kulishika neno la Bwana. Kwa hiyo tubaki na haya maneno mawili, tutii tulichofundishwa hapa, lakini sio tuishie hapo, tulishike. Unaweza ukatii na usishike. Kwa mambo haya mawili, tutii, tushike, alafu tuenende katika mienendo ya Kristo anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho kabisa, Biblia inasema, fungua, andika ile neno pia, litakupa mwangaza kwenye maisha yako. Amen. Kidogo tu. Inasema katika Mathayo sura ya kwanza 22, hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Wewe kama ni bikira wa Yesu wa rohoni tayari, umechukua mimba ya Roho Mtakatifu, nao utaenda kumzaa mwana ambaye ni halisi, ambaye watu watamuita Emanueli katika maisha yako. Shika hilo sana, lilete mabadiliko kwenye maisha yako. Ushakuwa bikira sasa, usiende kujichafua tena, ili uzae mwana watu wamuite Emanueli. Bwana asifiwe sana. Naitwa Apostle Samson. Kule Dar es Salaam wananiita majina mengi, wananiita Apostle, wananiita mchungaji, wananiita mwalimu, wananiita mwinjilisti. Ni neema. Nilienda kumuuliza askofu, mimi ni nani? Wakaniambia jinsi wanavyokuita ndivyo Bwana alivyokupa. Na akaniambia ndivyo ninavyokuona na ndivyo Bwana alivyoniambia wewe una huduma zote tano. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kunipa hizo huduma pia. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukimshika Yesu atakupa na kukuzidishia zaidi. Mungu awabariki. Karibuni Dar es Salaam. Na nikirudi nisemeje? Nisemeje tena? Lakini watu wa Malindi mnawapenda, mna upendo. Haleluya. Si unaona nimenenepa? Watu wanaangalia nje. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tumekuwa.
Nasema katika Mathayo sura ya kwanza 22, hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Wewe kama ni bikira wa Yesu wa rohoni tayari, Umechukua mimba ya Roho Mtakatifu, nao utaenda kumzaa mwana ambaye ni halisi, ambaye watu watamuita Emanueli katika maisha yako. Shika hilo sana, lilete mabadiliko kwenye maisha yako. Ushakuwa bikira sasa, usiende kujichafua tena, ili uzae mwana watu wamuite Emanueli. Bwana asifiwe sana. Naitwa Apostle Samson. Kule Dar es Salaam wananiita majina mengi, wananiita apostle, wananiita mchungaji, wananiita mwalimu, wananiita mwinjilisti. Ni neema. Nilienda kumuuliza askofu, mimi ni nani? Wakaniambia jinsi wanavyokuita ndivyo Bwana alivyokupa. Na akaniambia ndivyo ninavyokuona na ndivyo Bwana alivyoniambia wewe una huduma zote tano. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kunipa hizo huduma pia. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukimshika Yesu atakupa na kukuzidishia zaidi. Mungu awabariki. Karibuni Dar es Salaam. Na nikirudi nisemeje? Nisemeje tena? Lakini watu wa Malindi mnawapenda na upendo. Haleluya. Si unaona nimenenepa? Watu wanaangalia nje. Mbarikiwe.